Kabla sijaingia mazungumzo haya na kwenda kuyazungumza mazungumzo kwa mujibu wa vitabu vya wanaovyuoni ili kutatua huu utata, ni kweli au sio kweli mahari aliyotoa Nabiullahi Adam kumpa mama yetu Hawa yalikuwa ni kumswalia Mtume? Naam.
Alipotiwa peponi Nabii Allah Adam amelala kwa usingizi, kifunua macho amemwona kiumbe ubavuni mwake. Wa khalaqa minha zawjaha, memuumbia mkewe. Ule una hiki, ule una hiki, hazifanani. Ataka kupekea mkono, Mola akamwambia la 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 la, huyo ni mke ataka mahari. Ya Rabbi, wama sidaquha, mahari yake. Mola mwambie umswalie mtumi mara tatu.
Kama tunavyosema siku zote, bid'a haiwezi kusimama mpaka Mtume swalla sallam asingiziwe uongo. Kwa mfano bid'a yoyote ile, kwa mfano bid'a ya maulid haiwezi kusimama mpaka Mtume swalla sallam asingiziwe uongo, yatengenezwe mahadithi ya kumswalia Mtume kama haya, sijui zitengenezwe hadithi za ukubwa wa maulidi, haziwezi kufanya kazi. Talabat minhu almahra, yule mwanamke ndiyo alitaka mahari, akamwambia usiniguse mpaka unipe mahari. Faqala Adamu akasema, ya Rabbi, ewe Mola wangu, madha u'tiha, nimpe nini mimi mwanamke huyu? Nimpe nini mimi mwanamke huyu? Qala, Allah akasema, ya Adam, ewe Adam, salli ala habibi Muhammad ibn Abdillah 20 marra, mswalie kipenzi changu Muhammad ibn Abdillah mara 20, ndiyo itakuwa mahari yako. Fafaala, Adamu akasema hivyo. Dhibiti vizuri. Riwaya ya kwanza iliyotajwa hapa yasema aliambiwa amswalie mtume mara ngapi? Amswalie mtume mara tatu.
Huyo ni mke ataka mahari. Ya Rabbi, wama sidaquha, mahari yake. Mola mwambie umswalie mtumi mara tatu.
Riwaya hii Allah mwenyewe anamwambia Adam mswalie mtume, tena akamwambia mswalie kipenzi changu Muhammad ibn Abdillah mara 20. Inasemaje hii? Fafaala, Adamu akasema hivyo. Fa inda dhalika, wakati huo aliposubiri na akafanya vile alivyoambiwa, zawajaha Allahu, Allah subhanahu wa ta'ala alimuozesha bibi Hawa iyahu, kumuozesha Adam. Wa hadhihi khutbatu nikahi Adam wa Hawa khatabaha Allahu ta'ala. Sikiza uongo ulivyokuwa unazidi kupindukia mipaka. Anasema mwandishi wa kitabu, na hii hapa inayofuatia sasa ndiyo khutba ya ndoa ya Nabii Adam ambayo Allah mwenyewe ndo alosoma khutba ya ndoa. Ya subhanallah, ni ujasiri mkubwa kiasi gani wa kumsingizia Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala asema, innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun, hakika hawa wenye kumsingizia Allah uongo hawawezi kufaulu. Jamaa, huu ni ujasiri kiasi gani? Yani tunataka kuyakuza mambo yetu ya bid'a sisi mpaka tunatumia ujasiri kiasi kama huu. Sikiza vizuri, Allah sasa anasoma khutba ya ndoa. Anasoma vipi? Asema alhamdu thanai wal azamatu izari wal kibriyau ridai wal khalqu kulluhum abidi. Anasema sifa zote zenye ukamilifu hizo ni sifa zangu mimi, na utukufu ni sawasawa na nguo yangu ya juu, na kibri kujikweza hiyo ni sawasawa na nguo yangu ya chini, na viumbe vyote ni ibadi au abidi wa imai, ni watumwa wangu wa kiume na ni wajakazi wangu wa kike. Viumbe vyote hivi ni vyangu mimi hivi. Sikiza vizuri, anasema ishhadu ya malaikati, ebu shuhudieni enyi malaika wangu, wa hamalata arshi, shuhudieni enyi wa malaika muliobeba arshi yangu, anni zawajtu Hawaa amati abdi Adama, hakika mimi Allah namuozesha. Yani hapa natengeneza taswira kama vile tunavyoozeshana sisi misikitini. Anawaambia malaika, shuhudieni kwamba mimi namuozesha mja wangu huyu, mtumishi wangu huyu Adam, kumuozesha mjakazi wangu ambaye ni Hawa. Allah anajua kwamba Adam anamjua Mtume Muhammad. Kwa nini Allah anajua? Kwa sababu yeye ndo alomwambia mswalie, akamswalia. Kwa hivyo Allah tayari anajua huyu Adamu huyu anamjua Muhammad ibn Abdullah. Kwanza hapo.
Na huyu Adam mwenyewe tunapata faida kwamba tayari kashamjua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yuko Muhammad ibn Abdullah kwa sababu ndio mahari yake. Haya, sikiza vizuri sasa.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam asema, lamma iqtarafa Adamu alayhi salam alkhati'ata, baba yetu Adam alipotenda lile kosa la kuukurubia mti ambao ni maarufu aliokatazwa katika pepo, qal, akasema, ya rabbi as'aluka bihaqi Muhammadin lamma ghafarta li, ama illa ghafarta li, e Mola, nakuomba kwa haki ya Sayyidina Muhammad ila utanisamehe kosa langu. Faqala Allah, Mtume asema, Mwenyezi Mungu akasema kumuuliza Adam, ya Adam, wa kaifa arafta Muhammadan wa lam akhluquhu, umemjuaje Muhammad na hali ya kuwa sijamuumba, bimaana sijamleta katika dunia. Qala ya rabbi liannaka lamma khalaqtani biyadika, Sayyidina Adam amwambia, uliponiumba kwa mkono wako, wa nafakhta fiya min ruhika, na ukapuzia roho yako kwangu mimi, rafa'tu rasi, nilinyanyua kichwa changu, faraaitu ala qawaimi al-arshi maktuban, nikaona katika matendeo ya arshi kumeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Fa'araftu, nikajua annaka lam tudhif illa ila ismika illa ahabba alkhalqi ilayka, nikajua kuwa usingetegemeza katika jina lako, bimaana usingelitaja jina baada ya jina lako ila ni kiumbe ambacho chapendekeza zaidi kwako wewe. Faqala Allahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kumwambia Sayyidina Adam, sadaqta ya Adam, umesema kweli ya Adam, innahu la ahabbu alkhalqi ilayya, Muhammad ni kiumbe ambacho chapendekeza zaidi kwangu mimi. Idha sa'altani bihaqqihi, ukiniomba kwa haki ya Muhammad, faqad ghafartu lak, hakika nimekusamehe.
Muhammad. Sikiliza vizuri ndugu yangu Muislamu. Allah huyu huyu ndiyo yule Allah aliyesoma khutba ya ndoa kule aliyemwozesha Adam. Allah huyu huyu ndiye yule aliyemwambia Adam, salli ala habibi Muhammad ibni Abdillahi 20 mara, msalie kipenzi changu Muhammad ibni Abdillahi mara 20. Si ndiye Allah huyu? Manake Allah anajua kwamba huyu Adam anamjua Muhammad, kwa sababu asingemuozesha Hawa mpaka amswalie Muhammad. Sikiza vizuri, ukija huku, hii ndio hatari ya uongo, na mara nyingi Waswahili wanasema ukiwa muongo usisahau, usighafilike. Haya, Allah huyu aliyemwambia mswalie, huku anakuja anamuuliza. Amuuliza vipi? Amuuliza, amwambia umemjuaje Muhammad? Hii ni kuonyesha wazi kwamba hapa Allah huyu wa hadithi hii tunaisoma sasa hivi hajui kwamba huyu Adam anamjua Muhammad. Allah yule wa hadithi ile kule ndiye aliyemwambia mswalie Muhammad. Jamani, haya mambo ni ya uongo na ni mambo hayahitaji mtu aende darasani. Akiambiwa mtu taratibu kama hivi anaelewa. Sikiza vizuri.
Faqala Allah, Mtume asema, Mwenyezi Mungu akasema kumuuliza Adam, ya Adam, wa kaifa arafta Muhammadan wa lam akhluquhu, umemjuaje Muhammad na hali ya kuwa sijamuumba, bimaana sijamleta katika dunia.
Huyo ni mke ataka mahari. Ya Rabbi, wama sidaquha, mahari yake. Mola mwambie umswalie mtumi mara tatu.
Hii ndio hatari ya uongo, na mara nyingi Waswahili wanasema ukiwa muongo usisahau, usighafilike. Haya, Allah huyu aliyemwambia mswalie, huku anakuja anamuuliza. Amuuliza vipi? Amuuliza, amwambia umemjuaje Muhammad? Hii ni kuonyesha wazi kwamba hapa Allah huyu wa hadithi hii tunaisoma sasa hivi hajui kwamba huyu Adam anamjua Muhammad. Allah yule wa hadithi ile kule ndiye aliyemwambia mswalie Muhammad. Jamani, haya mambo ni ya uongo na ni mambo hayahitaji mtu aende darasani. Akiambiwa mtu taratibu kama hivi anaelewa. Sikiza vizuri.
Huyo ni mke ataka mahari. Ya Rabbi, wama sidaquha, mahari yake. Mola mwambie umswalie mtumi mara tatu.
Faqala Allah, Mtume asema, Mwenyezi Mungu akasema kumuuliza Adam, ya Adam, wa kaifa arafta Muhammadan wa lam akhluquhu, umemjuaje Muhammad na hali ya kuwa sijamuumba, bimaana sijamleta katika dunia.
Kwani jawabu si lilikuwa ni zuri? Adam amjibu Allah amwambie, ya Rabbi, si wewe uliniambia mimi nimswalie mtume ndio yawe mahari yangu kwa mke wangu? Leo wewe waniuliza mimi nimemjuaje?